Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Methali 4:23.
Methali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Hivi watu wa Mungu mnaelewa hilo neno? Kwenye moyo kuna nini? Kwenye moyo kuna nini?
Chemichemi.
Chemchemi za nini? Hebu jiulize, umebeba chemchemi za uzima za mauti? Ni nani umempa kiti kwenye moyo? Je, ni maisha? Je, ni mambo uliotendewa? Mambo uliopitia, namna ulivyodhulumiwa, makovu, uchungu, maumivu, maneno uliyosemwa, umebeba nini? Biblia imemtaka mwanamke asishughulike na chochote kwanza, ila cha kwanza aulinde moyo. Kwa nini? Mwanamke amewekwa ili vizazi viishi, si tu vya tumbo lake, pia vizazi vya Mungu. Lakini hauwezi kutoa ambacho hauna. Kukwama kwako kufika viwango vya juu, mtu hahusiki. Kukwama kwako kufanikiwa, hakuna mtu anahusika. Ukikwama kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye uchumi, hakuna mtu anahusika. Hakuna mtu anahusika. Nasema hivi, usimlaumu mtu, hakuna mtu anahusika. Ila shida kwa ni moyo wako. Unajua kama nishawahi kudhulumiwa mara tatu mali za maana, na nilikuwa nimebeba uchungu, kwa nini watu wanifanyia hivi? Siku moja nikiwa kwenye uchungu mkali, nikaambia Mungu, bora tu niue. Mbona mimi kila nikitaka kwenda kuna watu wanatokezea wanarudisha nyuma. Watu ninaowaamini, watu ninaowapenda, na wanakuja kwa sura ya rafiki, lakini wananiumiza. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Unajua, akaniambia hivi, njia zangu mimi Mungu sio njia zako. Unaweza kuwa wanadamu wamekuzuia, mimi nina njia ya kukuinua Waridi, nipende mimi. Mungu alisemesha mimi nipende yeye, alafu yeye atatumia njia yake. Sasa kuna maisha toka yaishi, ukajaza uchungu wako nisemeshada. Walitoa mali pangu, walinidhulumu, waliniacha mwenyewe. Hapana. Kati ya kitu ambacho Mungu hapendi kwenye maisha yako ni kuishia utukufu. Kwa hiyo kusababisha moyo wako ubaki peke yako, alafu moyo wako umtake Bwana na nguvu zake. Bwana utengeneze moyo katika namna ambayo hata akikutukuza patakuwa hakuna mtu asema isingekuwa mimi. Tumeelewa? Ya kuna watu ambao kuna watu wana hela tu kusaidia lakini hawakusaidii. Hawana shida. Teleza tu moyo na Bwana. Kama Bwana aliruhusu wewe uje hapa, ana njia ya kwake. Akasema ndani ya moyo wako kama mwanamke ndo kuna chemi chemi, chemi chemi ya mito ya maji, chemi chemi. Manake uhai wa maisha ya mwanamke upo kwenye moyo. Uhai wa maisha ya ndoa yako upo kwenye moyo wako. Uhai wa maisha ya uchumi upo kwenye moyo wako. Uhai wa masomo ya watoto wako upo kwenye moyo wako. Ukiamua vife vinakufa, ukiamua viwe vinakuwa. Mwanamke mmoja anaitwa Sipora. Sipora alikuwa mke wa Musa. Sipora kitu kama hicho. Alikuwa mke wa Musa. Mimi nilikuwa najiuliza, hivi Musa hana vihela? Musa hana wazazi? Musa hana chochote. Alafu yule mwanamke anakaa naye kama mme. Familia yao ndo anamtunza huyu baba. Lakini hatuoni Biblia ikisema kwa baba mwanamke kunung'unika. Lakini kwa nini hakunung'unika? Moyo wake ulikuwa unamlingana Bwana. Akawa anajua huyu sio Musa, huyu ni Mungu ambaye naishi naye. Kuna kitu ambacho nacho kinaendelea. Yaani mwanamke aishashika tu vihela Vishilingi mbili tatu, basi anataka kutembea Ya duniani 50-50 ya mjomba wako hiyo ujue. Hiyo haipo. Nakwambia hiyo haipo. Usiongee kwenye hiyo laana. Hiyo ni mapepo, sio Mungu. Mwanaume hajawahi kuambiwa 100 na hata haikuwa 100, ila kuna utaratibu wa mbingu, kuna kichwa, kuna msaidizi, kuna uzao. Sio kwa sababu tu una hela na mshahara wako wa shilingi 2-3, umetoka makoti pale nyumbani, unahudumia watoto, unafanyaje? Lakini mwanaume nani unataka wewe nani? Unajua kama watoto wako ndani nitawaambia maneno magumu nyie. Nimwasamee tu. Mwanamke Zipora, Musa alikuwa hana mihela mtu wa Mungu. Lakini alizaa na watoto hao. Kwa nini alizaa? Kwa sababu moyo wake ulikuwa uko sawa. Alimheshimu sio kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya utawala wa Mungu ndani yake. Kama angemnyanyasa Musa alishangaa huko mbele, hata baba mkwe alishangaa, hivi mbona kana mtu ambaye ni kiongozi mkubwa namna hii? Baba mkwe alishangaa, unajua. Sababu ya kumruhusu kuja kumtembelea. Baba mkwe ndo alimpa ushauri kwamba unashauri sana watu utachoka, hebu weka zile tawala za serikali za mitaa na nini. Baba mkwe ndo alianzishaga pale. Ukisoma kitabu cha Biblia. Baba mkwe alishangaa kwamba hivi ni kuna mtu ambaye anachunga mifugo yangu, nimempa binti yangu, anaamka asubuhi anapiga mswaki kwa dawa ya familia yangu, anakula chakula changu, analala kwenye nyumba yangu. Hey, ingekuwa ni mtu wa mzee John, mtaa mzima angejua. Watu wanasoma, nini wanasomesha? Kiwanja amenunua mwenyewe, nimejenga mwenyewe. Sasa kuna watangazia niwe, kuna vitu vingine wanawake lazima mioyo yetu ikae sawa. Nilikuwa naambia wanawake fulani mwanza ambia hivi, unaposema kwa habari ya 50-50, kumbuka na watoto wa kiume wewe. Kuna mtu atatamani mtoto wa kiume awepo hapo chini. Na nyinyi mama wako mnaelewa. Mwanangu si mtawala, mbona mume wako anataka kumtawala? Hivi kwanza mpaka hapo ana ndoa? Sasa narudia habari ya mwenyewe hata ndoa hujui. Moyo wa mwanamke ukiwa uko sawa, hata kama mwanamke anamiliki bilioni na baba mchoma mkaa, anakaa mahali pake. Kama ni mtu wa kutii na kunyenyekea, hata kama hutaki ndio hivyo. Si neno, kwa nini naogopa maneno yangu hapa? Sema ni pastor, mbona ameingia kona nyingine ndio hiyo. Ndio kuna maisha vile, mimi nahudumia sana wanawake, kwa nawaelewa wanawake, yaani wanataka kutiwa moyo kwa nini? Sisi tunamsubiri Kristo. Nitakukanda kesho kutwa, lakini hapa lazima kuwekea msingi wa maana. Tengeneza moyo. Moyo ukiwa uko sawa, utakuwa huna minuno. Mtu ananuna wiki nzima, sio umenuna, umenuna. Na umenuna sehemu zote, umenuna. Sehemu zote umenuna. Nimeshindwa kuelewa kabisa. Sasa unaona mnuno wako mwenzako hajaokoka. Hapo una mnuno maalum sehemu zote. Hakuna kupika chakula wala hakuna kula chakula cha kuliwa uliwi. Hey, sasa mimi nakwambia, yeye anatakiwa kama kwa kukosa ujinga. Ni aina tu ya moyo. Unajua kuna saa unajiambia hivi, kuna vitu sifanyi kwa sababu mume wangu yuko 100%. Ninatimiza neno la Mungu, Mungu ashughulike na yeye. Hivyo tu. Hawezi kuhudumia watu kwenye huduma kama mwanamke mwenye huduma ikiwa moyo uko sawa. Kwa sababu kila wakati utaona wachawi humu ndani, hautaona watakatifu wa Bwana kila siku. Nani mchawi? Nani ameroga? Nani mwanga? Na wewe nani? Sasa hebu jipe na jina lako hapo. Kama kuna wanga kuna wachawi, na wewe nani? Jamani, nawapenda. Moyo chini chini. Nilikuwa nawaambia siku moja watu sehemu fulani, wale nilikuwa kwenye kundi la maombi, wasema unajua Waridi huku ndani kwenye maombi kuna watu waganga wanga. Nikamwambia wale wanahitajika kwa sababu utukufu wa nuru ni giza. Utukufu wa nuru natakiwa liwepo giza ili udhihirishe nuru. Sasa kikao wote nuru nuru maana yake nini? Si giza inabidi iwekwe ili nani? Ijulikane nani nani anabeba nini anaenda wapi. Au nyinyi mnataka nuru nuru? Mnataka nuru nuru? Giza ni ya muhimu. Yaani giza inakuja kupasha kwamba nuru yako inatosha au giza litafunika. Unataka kukaa katikati yao, wadhihirishe kwamba niko hapa, simezi, Kanisa moja hapa kama wanajua kupiga na kuvunja. Saa 7 usiku naamka navaa kanga. Namchukua yule mwanamke namweka pale kwenye kiti. Hey, wewe ungekuwa unanipiga picha unaniletea nakataa unajua. Napiga, navunja, namkata shingo, namkata nini? Na mpaka asubuhi saa 11. Alafu nikiamka naona mama Pati anapita zake, hajavunjika shingo wala kiuno. Najiuliza nimevunja usiku kucha, mama hajavunja. Za asubuhi lakini mimi basi huku mikono inauma, piga, vunja, piga, rusha. Yaani roho Mungu ananiangalia sasa design mbona sijaelewa hii walidi. Alafu asema wakati huyo za asubuhi. Najiuliza ujesi nimevunja shingo jana, hana sehemu yoyote inauma yoyote. Nikajua issue iko moyoni. Maisha haya bwana, usipoelewa utajiumiza mwenyewe, mtu wa Mungu. Mwenyewe. Sasa mnapenda sana story, nimeshagundua. Mimi nitakuwa nawaletea msisinzie. Nikaolewa kifamilia fulani hivi. Sijaolewa mara mbili, niliolewa mara moja. Siku ya harusi wakanicheki, wakaona huyu aliyeingia huyu. Wakamwambia mume wangu. Mjomba alimwambia mume wangu wakiwa na ile kupita gonga cheers cheers. Akamwambia mke wako macho yake yalivyokaa, huyu mwizi. Unajua kama watu wajuaji, ukishamsengenya mke au mume, unasahau kuna vitu fulani vinapitaga tunaambianaga kila kitu. Sasa hii usimwambie mume wako wewe unajidanganya tu walidi huko nyumbani. Akisema baba. Hapo anajua mwenyewe kapewa nini. Baba. Sasa mimi najua tuna siri na yeye. Ila wewe. Kwa sababu kuna saa mimi naongea nipo kwenye overall na wenyewe wanaongea hamna overall. Nani mwenye nguvu? Naomba kuna watoto hapa. Sasa nikashangaa. Wewe si mtu unafuata baby. Mimi mke wangu nimeambiwa wewe mwizi. Yaani hautagusa kitu chochote. Mimi siibiwaje? Kaambia mimi mwizi wapi wewe? Walikuona, yaani ukumbini ndugu zangu walikuona. Nikasema walikuja ukumbini kusherehekea harusi, kunifanyia tathmini. Unajua kama nilikaa kama punda mwezi ndani ya ndoa. Ule tu siku wa honeymoon mambo ndio hivi, mimi Nyantuzu original siibiwaje. Sasa sentensi ilipoingia katikati ya watu wanatakiwa wawe honeymoon. Nikajiuliza nikamwambia uibiwi ni masiibiwi. Unakuja kama Mswahili hapa, Uswahili wako mimi Nyantuzu. Sasa sijui kama sentensi hujui imeanziaje. Kama umegongwa likufanya sema wewe ndio nimeshakwambia siibiwi siibiwi. Sasa mwezi wa kwanza wa pili akaona mbona yule mwizi hata nikiacha hela kwenye suruali ya kifua nazikuta. Kabidi niambie, unajua siku ile ya harusi mjomba alisema macho yako alivyokaa we mwizi. Sasa sijui aliona nini kwenye macho. Jamani, Mungu awasaidie Wanyantuzu wote. We mwizi. Mtu wa Mungu, kumbe sio mwizi, ila mwanamke kwenye familia yao hatakiwi kuwa chochote hata kama alikuwa na kila kitu. Wao waliniona kwenye ulimwengu kwamba huyu aliyeingia ili tumweze tumvuruge kwa mtu ambaye ameshammeza. Mwana Mungu nakusemea kama kaida, lakini ilinichukua muda. Na kilichoniponya ni uponyaji wa ndani. Kama ndani yako kuna majeraha, moyo wako una uchungu, mtu wa Mungu, kila mtu utamtafsiri katika ubaya. Lakini Bwana alipoponya moyo wangu, wakawa wanashangaa, wanakaa vikao, amechelewa kuzaa huyu, anataka tu aende aondoke, analinga shepu, kelele zinakuja za maana. Lakini wakija, napika, napakua, nachukua hela zangu, mavazi yangu na wapa. Wakiondoka wanauliza, huyu mke wa shamba ana akili? Si tunasema hivi asikii? Sio kwamba sisikii, nasikia. Lakini moyo wako umebeba nini? Kwa sababu mtendee mtu mema, kwa sababu amekupa mema. Moyo ukiwa na chemichemi ya uzima, huo uzima utaachia kwa watu ambao hawana uzima ili wapate uzima. Hautalipa ubaya. Hautalipa ubaya. Wakawa wanakula, wanakunywa, wanaondoka. Mwisho wa mwanamke ikamshinda. Akaniambia, mwanangu, Mama mboga ameenda kujipodoa, vipodoa, viwanja nini, akija unambadilisha kama mtoto. Naambia kujitimota nini? Akaniambia wewe mtoto, wewe ulinde sana. Nakupa siri. Niambia mwanangu, sisi ni ukoo wa machifu. Na ukoo wa machifu hauruhusi mtoto wa kike kutoka nje afaulu. Wala mtoto wa kiume ambaye ameoa kwetu awe na maisha, ila mtoto wa kike wa kwao atakuwa na maisha ya kumtawala mwanaume. Hiyo ndio kanuni yao. Nikasema asante Yesu, siri ya kwanza hiyo. Hiyo sigombani na mwanaume. Kwa sababu huo ndo msingi wa madhabahu yao. Kwa sababu moyo wangu sinamjua. Kwa nini nishirika na mwanaume au mama mkwe au ndugu? Mtu wa Mungu nilishirika nao rohoni. Nilimwambia Mungu, umesema kwa neno lako kila kitu kilichozaliwa na Mungu kimeushinda. Kwa sababu nimezaliwa Mungu nimeushinda ulimwengu, ulimwengu huu wa machifu. Ulimwengu wa kumeza wanawake, ulimwengu wa kufanya mwanamke kuwa wa kawaida. Mimi nishaushinda kwa kuwa niko ndani ya Kristo. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa usishindwe na giza lolote. Nikakaa mkao wa kuwapenda tu. Nina maisha. Katikati ya watoto wako 9, katikati ya wanawake walioolewa 8. Mtu wa Mungu sana anajisifu nina maisha. Wananiambia hivi dada umefanya ya magoti neno. Kuna vitu utashindana navyo kama moyo wako utakaa sawa. Na mbaya zaidi, kama moyo wako uko vizuri, utapigana vita sio ya kwako. Sababu kuna vita zingine ni za ukoo. Hivyo umeingia mahali, kwenye nyumba ya kupanga, umeingia nyumba ya kupanga. Hapo nataka uimiliki, uitawale, uitishe. Inawezekana? Sababu una sauti yako pale. Lakini moyo wako ukiwa sana Mungu atakupa namna ya kukaa pale ukiwa salama wewe tu. Kile kinachowameza watu wengine kwenye kile kimtaa, wewe kita kumeza. Unaweka sana, mama mwenye nyumba namfunga mdomo wake, baba mwenye nyumba na kuzindika kwa damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu inashangaa. Huyu ndio mmiliki halali yako, unamzindikaje? Si wizi huu. Huu ni wizi. Moyo wako ukiwa uko sawa, zile chemichemi za mito ya maji ya uzima ambazo ni roho wa Mungu zinakupa mafunuo, uweke mipaka wapi mpaka wapi. Mtu wa Mungu, maisha hayaanzii mwilini, shida yetu kubwa iko ndani. Ndio maana kwa mdomoni, baba utukuzwe, baba, baba baba huko, lakini bwana sija hivi leo nikitoka jioni nitanitambua. Baba wewe ndio Mungu, umeinuliwa. Hivi hivi Mungu mbona niangalia sana kanisani? Afikiri moyo mwenzie. Unajua unaomba na moyo unaongea. Huko kanisani ndio unaomba kama unaongea. Unaendelea Musa kanisani. Baba, kwa jina la Yesu, bariki pesa baraka, muinue. Huyu mzee wa kanisa huyu atanitambua mwaka huu. Kesho kuja na gauni jipya. Baba, baba. Hapo mimi hapa nahubiri, moyo wako unaongea. Ndio hivyo. Sasa unaongea nini? Unajua unaongea nini? Sababu ya watu kukaa ndani yako ni kwa sababu hujaamua kulinda moyo wako. Hivi basi ni hatua pale, sio 70 sio 50. Hasa nimchukue yote. Nimpe lift ndani yangu. Nani anakufa? Nani anakufa wewe mtumishi? Sio sababu biashara sio kwamba mbaya, ila uso wako wa moyoni umekutambulisha nje ulivyo. Yaani wateja hata waje, wateja wanakuja. Dada, hiyo gauni unatoa ya kwanza bei. Unanunua, unajaribisha tu, moyo umeshatifuka. Mimi wateja siku siwataki sana, siwataki. Sababu moyo, kuna vitu viko ndani yangu ambavyo vinakaa kama vimetulia, ila vikitibuliwa, wewe unajua kanisani una sura nyingine, mtaani una sura nyingine, kazini una sura nyingine, kwa mume sura nyingine, watoto sura nyingine. Tengeneza moyo. Kwa sababu usipotengeneza moyo wako, Mungu atakukutanisha na watu wa hatima, utawatoa mwenyewe. Mwenyewe. Kwambia ukweli, kwa sababu Mungu akibariki mtu, anabariki kupitia watu. Mungu anakuletea mtu, hata kama hana ukamilifu, lakini ndo amebeba hazina kwa ajili yako. Atakwambia mtu kidogo, utamtoa mwenyewe. Sababu baba niinue, baba nimesababisha kuletea kiinulio, mbona utulii?
Moja, kakuja mwanamke mmoja. Nimesema nitaongea habari ya aina nne za mioyo, na leo nimeweka msingi, sitagusa moyo hata mmoja. Lakini mwanamke mmoja ni mwanamke wa kawaida, katokea mbali mwanamke, na watoto wake wawili, anatembea kwa miguu, anasema kutoka Nyahanga mpaka kambini, kaja na migomba na maua na baadhi ya miche ya mboga mboga. Anasema mama, nimekuja kupanda migomba na hii miche ya mboga mboga. Nikamuuliza, sasa umekuja na watu umetembea muda mrefu hivyo? Sema mama, nimejisikia tu msukumo nije nipande hizi mboga mboga na hii migomba. Mimi nikafurahia, nikambariki, nikachukua nauli. Nikashamaliza hapa, kule chakula, chukua nauli, ondoka. Kama nitakulala laleni, sababu ni kambini, nyumba ya Mungu sio Waridi. Kama nitakulala mlale. Akamaliza kazi zake akaondoka. Akaja tena na jembe. Sasa pale kambini kuna mwanamke alikuwa anakaa. Nikiwepo mimi anamfanyia vizuri. Mimi nikitoka anamweka chini. Watoto wako wanakula kilo nzima mara moja. Nataka mfisi pasta. Kwa anaambia maneno magumu yule mwanamke. Sasa nikashangaa akiniona analia, ila ananiambia analia nini? Nikaniuliza, "Lili unalia?" Sema, "Mama hamna, yaani nakufurahia tu nikikuona." Kumbe Mungu anasema leo kama mbona mama huyu mtu aliyemweka hapa ananiua? Ila mimi sijui. Siku moja nikiwa nyumbani kwangu Majengo, ilikuja tu sikutafakari, ilikuja tu ghafla lili huyu hapa ndani yangu. Nikaenda kitabu cha kumfanyia Lili. Kumbe Lili kaenda kule kambini, mimi sipo. Kwa hiyo kafanya usafi, analima majani, anafagia, anafanyaje, nyumba mkaitengeneza, kaamua kulala, pale vyakula waga vipo tu. Kaamua kulala, kesho yake amke, amalizie usafi, wakalazwa njaa. Sasa mimi sijui niko huko, afa hana simu. Aliyepo kuniambia. Kwa hiyo akaamka na watoto wadogo, mmoja na miaka 3, mmoja na miaka 5. Wakalazwa njaa. Sasa usiku ule mimi nikaambiwa ni yaani ilikuja tu ghafla ndani yangu. Nikaambiwa mfanyie Lili hiki na hiki na hiki na hiki. Nikaelekezwa. Sasa nikasema nitampata Lili, maana kumpata kwa simu mpaka aje mwenyewe kambini. Basi nikampigia simu yule mtu, nikamwambia hiyo saa 5 saa asubuhi, nikamwambia akija yule mwanamke jana watoto, mwambie anisubiri. Sema amekuja hapa ni siku ya pili. Yaani watu wanakula, yaani mwambie anisubiri. Halo, watu wanakula mpaka chakula anaweka. Nikasema hichi ndio ambacho kinamaliza huyu mwanamke. Nikaenda. Aliponaona alilia mpaka akaanguka chini. Nikamwambia Ali, unalia nini? Sema mama, siwezi kusema. Nikamwambia Roho Bwana, nataka nijue mwanamke huyu. Unajua kama sio tu ya hapo, yeye ni mwanamke amepitia vitu hajawahi kupendwa. Kwa alikuwa akija ni kama anakuja pale ambako moyo wake upate pumziko. Nako anakuja anakutana na kingunge fulani. Kwa nikionekana mimi anajisikia pale kwamba bora huyu anayesikia hapa ananipenda, lakini huyu ambaye analinda hapa anipendi. Ananiambia Mungu ananiambia huyu hajawahi kupendwa, iwe na mme, iwe na ndugu na nani. Huwa anakuja kwako kama mahali pa moyo wake kugangwa. Lakini kuna mtu anamuumiza, mtoe. Huyo amuumizi mtu mmoja, ameshaumiza watu wengi, atakuharibia kazi, mtoe. Oh my Jesus. Nikamuita nikamwambia, ndugu, kuna mmoja mtu anasema, mimi sasa huyo mtu ananiambia nini? Ananiambia mimi watu wako wakuja hapa wanakula kula hapa, nisiwaone. Waje waombe waondoke. Nikamwambia mimi nakulipa hapo, nanipa masharti. Chukua begi lako ondoka. Patakaa wazi hapa, Mungu atalinda yeye mwenyewe. Kile akaniambia nimeshakuja mara nyingi, huyu mtu ananiumiza moyo mama. Kile nikiongelea ananiambia maneno magumu. Kwa hiyo toleo mfano, inawezekana hujai kupendwa, na sababu hujai kupendwa, basi moyo wako una vidonda. Yule kama vile mtu ambaye hujai kuwa na bahati, hujai kupumzika, kila unayemwendea anakukwaruza, anakuumiza, anakufanyaje? Roho Mtakatifu yupo ambaye ni mpenzi wa kweli. Tengeneza moyo, shida iko wapi? Kwa sababu yeye anaweza kuganga majeraha yoyote ndani yako. Nikamwambia nini? Mimi naweza nakupenda, mimi sina penzi la kufika kwenye vilindi, lakini yuko ambaye ukimpa moyo anajua kupetipeti. Kwanza sio atatumia ule ule, atakupa moyo mpya ambao hauna vidonda, hauna maumivu, hauna majeraha. Mioyo mingi imekwaruzwa, mioyo mingi imeumizwa, kiwango ambacho hizo chemichemi zikitoka na mbele kwa chemichemi ya damu kwa sababu ya maumivu. Ukuletwa duniani kwa ajili ya mtu.
Tu